Imani yangu ni kwamba umewahi kuota ndoto nyakati za usiku. Ndoto uliyoiota inawezekana ilikuwa ni ndoto ya kutisha na ukashindwa kufahamu ni kwa sababu gani umeiota ndoto hiyo. Kuna watu wanaota wamekufa, kuna watu wanaota wakiwa wanaanguka katika mashimo marefu sana, lakini pia kuna watu wanaota wakiwa wanapata matatizo. Kuna watu wanaota wakiwa wanashindwa kupumua, kuna watu wanaota ndoto za ajabu nyingi sana, lakini wanashindwa kufahamu kwamba ndoto hizo zina maana gani. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Karibu sana siku ya leo tuweze kuzijua aina za ndoto ambazo watu wengi tumekuwa tunaziota nyakati za usiku, lakini hatujawahi kufahamu zina maana gani. Leo wacha nikufungulie mzizi ambao ulikuwa unatamani kuuchimba lakini haujui uanzie wapi. Hii ni BONGOSTARMEDIA. Kama wewe ni mgeni, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Leo wacha tufungue kurasa tuweze kuzifahamu baadhi ya ndoto za usiku ambazo wazungu wanaita night sleeping dreams. Ndoto ni kitendo ambacho sio cha hiari, ambacho ni kitendo cha kufikirika kinachoambatana na picha, mawazo, wakati mwingine hisia na maono yanayotokana na ubongo. Na ubongo unatafakari ndoto pale unapopitia hatua fulani wakati wa kulala, ndipo ndoto inatokea. Inaaminika kwamba ndoto inatokea punde tu pale unapokuwa umelala, ambapo macho yanapokuwa yana move, ama macho yanapokuwa yanatikisika, ama macho yanapokuwa yanacheza, au wakati mwingine naweza nikasema yanapokuwa yanazunguka kwa haraka. Wazungu wao wanaita rapid eye movement. Ndipo ubongo unapozani kuwa huyu jamaa yupo macho huyu. Ndipo ubongo unapozani kuwa huyu jamaa huyu Jimmy hajalala, Jimmy yupo macho. Hivyo basi ubongo unaanza kufanya kazi na kufanya wewe uweze kuzama katika dimbwi la mawazo na kujikuta ukiwa katika vipindi tofauti tofauti vya muda fulani, na baadaye ndoto inatokea. Mara nyingi ndoto huwa zinaambatana na matukio ambayo unakuwa umeshawahi kuyapitia katika maisha yako ama utakayoyapitia katika safari ya maisha yako. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hizi ndoto zina maana gani, hizi ndoto zina tafsiri gani? Ndoto zinaweza kukumbukwa ama kusahaurika punde unapoamka katika hali ya kawaida, na inakadiriwa ndoto ndefu inaweza kuwa kati ya dakika 20 hadi dakika 30. Na kuna muda ndoto unayoiota huwa haimaliziki, hivyo inafanya baadhi ya watu wengine kuchukizwa sana na kitendo hicho. Pale ndoto nzuri waliokuwa wanaiota ikikatika, watu wengi sana wanakasirika. Na unaambiwa ndoto nyingi ambazo tunaota punde tunapoamka tunasahau, ila ni rahisi sana kuikumbuka ndoto endapo utashtuka wakati unapokuwa unaiota ndoto hiyo. Pia inakadiriwa kuwa mtu mmoja ana uwezo wa kuota ndoto 3 hadi ndoto 5 kwa usiku mmoja, na wengine wana uwezo wa kufikisha hadi ndoto 7 kwa usiku mmoja. Na kitu usichokijua ni kwamba jitahidi sana kila unapoamka kumbuka ndoto angalau hata ndoto moja tu ambayo umeiota nyakati za usiku ukiwa unaota ndoto. Kwa kufanya hivyo itakusaidia sana kuimarisha ubongo wako katika kufikiria ama kutambua, na wakati mwingine katika kutabiri, hata kujua matatizo ambayo yanaweza yakaponyeka kiuharaka zaidi. Ndoto zimekuwa zinahusishwa katika kuweka kumbukumbu, katika kutatua matatizo na kufanya uweze ukafurahi, na muda mwingine kuletea vitu ambavyo kamwe hukuwahi kuviwaza vitatokea katika maisha yako. Sasa wacha tuende moja kwa moja katika uhalisia wa makala yetu siku ya leo, tukazifahamu aina za ndoto ambazo zinatokea nyakati za usiku pale binadamu ama mimi na wewe tukiwa tumelala. Ndoto ya kwanza inafahamika kama lucid dream. Hizi ni ndoto ambazo zinatokea pale mtu ambapo anakuwa amelala na kuota huku akiwa anajitambua kwamba mimi hapa ninaota. Ndoto hizi zinatokea pale unapokuwa umelala na unakuwa umetulia bila kujitingisha katika mwili wako, unakuwa umetulia zii kwa muda fulani. Hivyo ukiwa umetulia mubashara, ubongo unahisi kwamba huyu jamaa amelala. Ndipo hapo ubongo unaachia ganzi ya kipekee ambayo ni ganzi salama na kukufanya uanze kuota ndoto. Mara nyingi ndoto hizi huwa ni ndoto nzuri sana kwa sababu zinakufanya uweze kuyafanya mambo mengi ambayo hauwezi kuyafanya katika ulimwengu wa kawaida. Mfano, unaota unapaa kama ndege au unaota upo Marekani wakati hata hujawahi kufika, na huwa ndoto hizi hazimaliziki kamwe. Hizi ni ndoto ambazo zina faida sana katika mwili wa binadamu, ambazo kikawaida zinakufanya uongeze kipawa cha majaliwa, pia kujiamini kwamba unaweza ukafanya mambo yote ambayo kamwe ni vigumu kuyafanya. Ndoto ya pili ni nightmare.
Ama ndoto za kutisha. Hizi ni ndoto ambazo unakuwa unaota bila kujitambua. Hizi zinaaminika kama ni ndoto mbaya kuliko ndoto zote ulimwenguni kwa sababu zinatisha, na pindi unapoota zinawezekana zikakuachia maswali mengi sana unapoamka. Pindi unapoota ndoto hizi unajikuta ni mtu ambaye upo katika ulimwengu wa kipekee sana, ulimwengu ambao hauwezi ukafanya jambo lolote lile kwa hiari yako. Ndoto hizi zinakufanya uamke kwa kupaniki, huku mapigo yako ya moyo yakiwa yanaenda kasi sana, na zinakuacha ni mtu mwenye woga sana na pengine kukufanya hata usitamani tena kulala. Mfano wa ndoto hizi ni pale unapoota umekufa, au unapoota upo ndani ya jeneza halafu unafunikwa kaburini na unashindwa kutoa pumzi, unaota umechomwa kisu, au unaporomoka shimoni lakini haufiki mwisho kwa kasi. Na mara nyingi huwa kumbukumbu za ndoto hizi huwa ni kweli katika maisha ya binadamu. Mfano, ukiota unadondoka shimoni kwa kasi, ujue kuna tatizo ambalo lipo nje ya uwezo wako na hauwezi ukalifanya. Na mara nyingi watu wengi wanaota ndoto hizi pale wanapokuwa na msongo wa mawazo kuhusu jambo fulani, ndipo ndoto hizi zinaweza kuwatokea na wanajikuta ni watu wenye mawazo sana na kuamini kwamba hizi ndoto, mbona tunaota ndoto mbaya sana. Kila ndoto ina maana yake, kila ndoto ina tafsiri yake. Niambie katika comment ni ndoto gani mbaya, ndoto gani ya kutisha umewahi kuiota nyakati za usiku. Inawezekana nitakwambia ndoto hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Ndoto nambari 3 ni recurring dreams, ama ndoto za kujirudia rudia. Ndoto hizi ni kama series ya movie hivi. Ni story ambayo inajirudia rudia, inaweza kuwa wiki, mwezi na wakati mwingine hata mwaka mzima. Hizi ni ndoto ambazo muda mwingi zinaweza zikakuachia maswali mengi sana ama kukufanya ukengeuke kwa sababu hazina mantiki sahihi. Ndoto hizi zinaweza zikakufanya utambue nini kinachokufanya ufeli katika maisha yako ama ni kipi haitakiwi ufanye katika maisha yako. Mfano wa ndoto hizi, unaota unakimbia lakini hauwezi kukimbia, ama unaota leo umefeli mtihani wa mathe alafu kesho unakuta umefaulu mtihani wa hisabati. Ndoto nyingine ni prophetic dreams ama ndoto za kutabiri. Mara nyingi ndoto hizi zinaenda na mambo ya zamani ama mambo yajayo. Mara nyingi ndoto hizi zinaelezea ukweli wa maisha yako katika vipindi fulani utakavyovipitia, au huwa zimegawanyika katika vipande vitatu. Kipande cha kwanza, unaweza ukaota kama wewe ni shujaa ambaye umepitia vikwazo fulani na ukavipita katika maisha yako. Ama baada ya muda fulani unaota tena ndoto ambayo inafanana na ile ya kwanza, lakini safari hii haikuhusishi wewe tena, inamhusisha mtu mwingine. Ama inaweza ikakuonesha ni vipi utatafakari ili kujua ukweli haswa, kujua wewe ni nani, ama kutambua majaliwa yako, ama kutambua kwamba wewe unaenda kuwa nani katika maisha ya kawaida. Ndoto nambari 5 ni life changing dream. Ni ndoto za kubadilisha maisha. Hizi ni ndoto ambazo zinakufanya ubadilike kutoka katika maisha ulionayo kwa wakati huo na kukupeleka katika maisha ambayo inabidi uwe nayo katika asilia yako. Mfano ni maskini unaota wewe ni tajiri, ama umefaulu mtihani lakini unaota wewe umefeli. Ni ndoto ambazo zinakuongezea ushupavu na bidii. Karibu sana. Baadhi ya ndoto tumeweza kuzitafakari siku ya leo na tumefahamu nini tafsiri ya ndoto na baadhi ya ndoto za kipekee ambazo inawezekana zikikutokea utawaza kwamba hii ndoto kwa nini imenitokea, ukajikuta ni mtu ambaye upo katika dimbwi la mawazo mengi sana na kujiuliza kwa nini ndoto hii imetokea. Basi kama ushawahi kuota ndoto na haujajua ndoto hiyo ina maana gani, niambie hapo chini katika comment, niambie ulishawahi kuota ndoto gani ambayo kamwe haukufahamu nini tafsiri yake. Leo nitakwambia nini tafsiri ya ndoto uliyowahi kuiota. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Siku ya leo ni kushukuru sana kuungana nami katika makala hii kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Karibu sana, siku njema iwe nawe.